La Roho ni tabia au sifa tunazotarajia kuziona kwa mtu anayeongozwa na Roho Mtakatifu. Haleluya! Kwa hiyo tunapomwona mtu yupo katika upande wa Mungu, tunapomwona mtoto wa Mungu aliyeokoka, tunatarajia aonyeshe tabia na sifa zile ambazo Bwana wetu Yesu Kristo amefundisha mahali hapa. Itakuwa kinyume kama utamuona Mkristo anayeongozwa kwa Roho Mtakatifu, lakini anaonyesha matunda tofauti, anaonyesha tabia tofauti, anaonyesha sifa tofauti. Kwa hiyo tunapotafakari wazo hili, tunda la Roho, tunatamani kumwona huyu Mkristo anaonyesha sifa, anaonyesha tabia zinazoendana na maongozi ya Roho Mtakatifu. Haleluya! Bwana asifiwe. Katika mistari hii tuliyoisoma, Bwana wetu Yesu Kristo anaanza kwa kuwafundisha wanafunzi wake na makutano kwa ujumla habari ya upendo. Kwa hiyo upendo ni moja ya sifa, upendo ni moja ya tabia inayoonekana kwa mtoto wa Mungu anayeongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunatarajia kumwona huyu Mkristo anaonyesha upendo, na tunapotafakari habari hii ya upendo, tunataka kufikiria kwamba upendo tunaotaka kuzungumza hapa au upendo ambao Bwana wetu Yesu Kristo alizungumzia hapa ni upendo ule wa kweli, upendo wa kimungu. Nasema ni upendo ule wa agape, upendo unaoonyeshwa pasipo kutarajiwa kupata return, tuseme pasipo kutarajia kupata kitu kingine, kwamba ninaonyesha upendo ili huku ninapoonyesha upendo kesho nipate kitu fulani. Upendo wa Mungu ni upendo ambao wenyewe unamtakia mtu mema. Yaani Mungu alitupenda sisi wanadamu kama tulivyo. Tungali wenye dhambi, Mungu alionyesha pendo lake kwetu. Sifa hiyo, tabia hii inatakiwa ionekane kwa watoto wa Mungu waliookoka, wanaoongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu anasema kama ninyi mkiwapenda wale wanaowapenda ninyi, tofauti yenu iko wapi na watu wa dunia? Yaani ukionyesha upendo kwa ndugu zako, ukionyesha upendo kwa yule mtu ambaye yuko karibu nao, ukionyesha upendo kwa yule mtu ambaye mnaingiliana katika mambo yenu kadhaa, halafu mnawachukia wengine, Yesu anasema upendo huo unaoonyesha unatofautisha vipi na watu wengine? Mara nyingi Wakristo tumeuishi upendo huo. Tumejaribu kuonyesha upendo kwa watu ambao wako karibu yetu. Tumejaribu kuonyesha upendo kwa watu ambao tunatarajia wakati mwingine au siku nyingine watusaidie. Tumejaribu kuonyesha upendo kwa watu ambao wanaweza kuwa msaada katika maisha yetu, na kuwaacha wengine wasiokuwa na kitu, kuwaacha wengine waliodharaulika, kuwaacha wengine wenye vipato vya chini, kuwaacha wengine wasio na kitu, kwa sababu unafikiria kwamba hivi nikimpenda, nikionyesha upendo kwa huyu, atakuwa na faida gani kwangu? Lakini Yesu anasema tunapaswa kuwapenda adui zetu. Haleluya! Bwana asifiwe. Wewe kama mtoto wa Mungu, upendo wako unatakiwa usiwe na kikomo. Mpende adui yako, na hilo ndilo mojawapo ya tunda la Roho, upendo. Bwana asifiwe. Upendo ni tunda la Roho. Upendo unajengeka ndani ya mtu na kuwa Kuonyesha upendo wa kweli kwa watu wote bila kujali hali zao, bila kujali ukabila au taifa. Tunapaswa tupendane sote kwa pendo la Mungu. Kama Mungu alivyotupenda sisi, nasi tunapaswa kupendana vivyo hivyo. Lakini jambo jingine la pili ambalo nataka tutafakari kama zao au tunda la Roho ni uvumilivu. Bwana asifiwe. Ni uvumilivu. Hapa napo ni kazi kubwa sana. Uvumilivu ni uwezo wa kustahimili mateso au changamoto na kusubiri bila kuvunjika moyo. Kwa hiyo Mkristo huyu anayeongozwa na Roho wa Mungu, tunatazamia kuona uvumilivu katika maisha yake ya kumtumikia Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Tunatazamia kuona uvumilivu katika maisha yake, tunatazamia kuona uvumilivu katika imani yake, tunatazamia kuona uvumilivu katika kumbeba Kristo katika maisha yake. Wakristo wengi tumerudi nyuma, tumeshindwa kuwa wavumilivu, tumeshindwa kushikilia imani zetu kwa sababu uvumilivu huu na imani hizi hazijajengwa katika msingi wa Yesu Kristo. Ukikutana na changamoto kidogo tu unarudi nyuma. Bwana asifiwe. Si huwa mnasikia mtu akikwazwa kidogo tu anasema na waachieni na kanisa lenu. Aha, tena hana uvumilivu, kaguswa kidogo tu, changamoto iliyomkuta ni kidogo tu, anazira, anaacha na kanisa, anazira kufanya kazi ya Mungu, anazira uongozi, anazira kila kitu. Hajafahamu huyo, uvumilivu hauko kwake. Kwa hiyo tunapotafakari tunda la Roho na uvumilivu ikiwa ni sifa mojawapo ya Mkristo ambayo anapaswa kuwa nayo, ni lazima asimame katika kuvumilia. Anapokutana na changamoto, lazima asimame aitetee Injili. Anapokutana na magumu, lazima asimame atetee imani yake. Bwana asifiwe. Sasa leo ni kama ninataka kila mmoja wetu hapa ajaribu kupiga picha maisha yake ya Ukristo yakoje katika vipengele hivi vichache tunavyovipitia kuhusiana na tunda la Roho. Unapojaribu kufikiria upendo kwako ukoje kwa Mungu wako na kwa watu wengine, uvumilivu wako ukoje katika kumtumikia Mungu, piga picha mwenyewe, ona ni mara ngapi umejikwaa, mara ngapi umerudi nyuma kwa sababu ya kukosa hivyo vitu. Mungu atusaidie. Ni lazima tuvumilie. Kazi ya Mungu haiwezi kwenda bila kuvumilia. Ni lazima tujitoe. Pasipo kujitoa, pasipo kuvumilia, hatuwezi kuipeleka mbele Injili. Bwana asifiwe. Nilipokuwa najaribu kutafakari kipengele hiki cha uvumilivu, ni cha msingi sana. Ni cha msingi sana. Mahali pote lazima uvumilivu uwepo. Nimejaribu kugusia kidogo tu katika huduma, lakini hata ndani yao huko kuna raha tu. Huko ndani kuna kuvumiliana, huko ndani kuna kubebana. Hali kadhalika hata katika makundi yetu ya kwaya, kuvumiliana ni muhimu sana. Mungu ametukusanya kwa pamoja, kila mmoja ana karama yake tofauti, makusudi tuweze kujenga. Anayeshindwa kuvumilia, basi wengine waliopewa karama ya kuvumilia wanamtia moyo huyu anayerudi nyuma, ili kazi ya Mungu iweze kusonga mbele. Haleluya! Lakini watu tumeshindwa kufanya. Hata katika ndoa pia, Usione watu wanasema tuna miaka 25 ya ndoa, ukafikiri kuna kuteleza tu. Humo ndani kuna misukosuko, lakini kwa sababu wamesimama katika uvumilivu, katika kumwomba Mungu na Mungu anaendelea kuwatia nguvu, ndoa inasonga mbele. Haleluya, Bwana asifiwe. Hata katika biashara, hata katika miradi mbalimbali, uvumilivu ni jambo la msingi. Unafanya moja, mbili, tatu, wakati mwingine unakula hasara, unarudishwa nyuma hatua tano, lakini unatulia, unavumilia, unaanza kutathmini, nimeshindwa wapi, nifanye nini ili niweze kuongeza hatua nyingine. Ingekuwa kama hakuna uvumilivu, yani leo unajaribu kuanzisha biashara, ukipata shoti unaacha, hatungekuwa na wafanyabiashara. Haleluya, Bwana asifiwe. Hatungekuwa na watu wanaoendesha project zao, kwa sababu humo ndani kuna shida na vurugu nyingi. Lakini mtu anang'ang'ana, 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 unakuta kampuni ina mwaka mmoja, kampuni ina miaka 2, kampuni ina miaka 3, kampuni ina miaka 10. Usifikiri inakwenda smooth way. Hakuna, kuna changamoto, kuna shida huo, lakini kwa sababu anavumilia. Bwana asifiwe. Uvumilivu katika maisha ya kumtumikia Mungu ni jambo la muhimu na la msingi sana. Lakini jambo la tatu ni ukarimu. Haleluya, haleluya. Ukarimu. Ukisoma ile Wagalatia 5:22 utakutana na sifa zinazoonyeshwa pale. Kama haipo hii ukarimu, basi mimi nimeongeza. Kuna mambo kama 9 pale. Ukarimu ni hali ya kuonyesha wema na huruma kwa wengine bila kujali hali zao. Ukisoma Waefeso sura ya 4 na mstari wa 32, neno la Mungu linasema, mwe na moyo mwema ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkisameheana kama Kristo alivyowasamehe ninyi. Haleluya, Bwana asifiwe. Ukarimu kama sifa au tabia inatakiwa kuonyeshwa kwa mtu anayeongozwa na Roho Mtakatifu ni jambo la msingi sana. Na ukarimu huu unaweza ukautafakari au ukautafsiri kwa namna tofauti tofauti. Ukarimu katika kuwahudumia watu, ukarimu wako kwa Mungu wako, ukarimu kwa majirani zako, namna ambavyo unawatendea, lakini ukarimu wa ndani ya moyo wako, namna unavyoingiliana na watu wengine. Neno la Mungu linasema mkisameheana ninyi kwa ninyi. Msamaha ni jambo gumu katika hali yake ya kawaida. Yaani mtu amekufanyia ubaya, wewe unatakiwa umsamehe tu. Mtu amekufanyia kitu kigumu sana hata cha kuondoa uhai wako, lakini neno la Mungu linasema msamehe, achilia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini kuna wakati mwingine wewe kama mtoto wa Mungu unayepaswa kuonyesha ukarimu wa tunda la Roho, sifa mojawapo, tabia, unashindwa. Wakati neno la Mungu linasema tusameheane sisi kwa sisi, tuwe na moyo mwema tukiwasaidia wengine bila kujali hali zao, naye Mungu atatubariki katika maisha yetu. Haleluya, Bwana asifiwe. Tunda la Roho kama ambavyo nimetangulia kusema ni sifa au tabia zinazoonekana katika maisha ya mtu anayeongozwa na Roho Mtakatifu. Ziko sifa nyingi ambazo zimeorodheshwa kwa Wagalatia ile sura ya 5 na mstari ule wa 22. Wagalatia nyuma yake pale kuna matendo ya mwili ambayo yako kinyume na tunda la Roho. Wagalatia 5, some pale tunapokwenda kuna. Mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Mstari wa 22 anasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu Roho Mtakatifu anatukumbusha asubuhi ya leo ya kwamba sisi kama watoto wake tuliokombolewa kwa damu yake ni lazima tuonyeshe tabia za tunda la Roho katika maisha yetu. Ni lazima tuonyeshe tabia za tunda la Roho katika maisha yetu. Ni juu yako swali hili ujiulize mwenyewe. Unaonyesha hizo sifa ambazo tumezisoma katika Wagalatia 5:22? Mungu anapokutazama anatarajia kuona upendo katika maisha yako kwa watu wengine na kwake Mungu. Lakini anatarajia kuona uvumilivu katika huduma unayoifanya. Mungu amekuita ili uweze kutumika. Katika kutumika lazima uvumilie. Lakini pia Mungu amekuita uwe mkarimu ili kazi yake iweze kusonga mbele. Haleluya. Bwana asifiwe. Tunapomtumikia Mungu, kazi ya Mungu wakati mwingine inashindwa kwenda mbele kwa sababu tumekuwa wanyimivu. Hatuna sifa hiyo ya ukarimu katika maisha yetu. Unasema tu mbona vya kwangu? Lakini Mungu anatukumbusha tuwe wakarimu. Haleluya. Bwana asifiwe. Tusimame. Ya yeye. Lakini arejeshe uvumilivu katika huduma yako na ukarimu pia. Wakati mwingine tumeshindwa kufanya hivyo kwa sababu tumemwacha Mungu mbali. Hatujaonyesha hizo sifa ambazo kweli Mungu anatarajia kuziona katikati ya maisha yetu. Huyu Mkristo ambaye Mungu anatazamia kuona anakuwa na juhudi katika kumpenda yeye, lakini yuko mbali naye, yuko mbali na Mungu, yuko mbali na kanisa, yuko mbali na kila namna ambayo Mungu anaitaka huyu mtu aifanye. Mtu huyu haonekani katika vipindi vya kanisa. Mtu huyu haonekani katika shughuli mbalimbali kwa sababu upendo wa Mungu umepungua katika maisha yake. Upendo wa Mungu umepungua katika maisha yake. Mungu Roho Mtakatifu atusaidie kurejesha upendo wa kweli katika maisha yetu. Ya upendo wa kumpenda Mungu, lakini upendo wa kuwapenda wengine, upendo wa kuwapenda maadui zetu. Tuwe wavumilivu, lakini tuwe wakarimu kwa kutoa mali zetu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mungu Baba yetu, tunakushukuru kwa tafakari hii. Asante kwa wazo hili, tunda la Roho. Mungu unatukumbusha asubuhi ya leo, sisi kama watoto wako tuliokombolewa kwa damu yako, tunapaswa kuonyesha sifa na tabia hizi. Lakini wakati mwingine Mungu tumekwenda mbali, tumeshindwa kuonyesha tabia na sifa hizi kama watoto wako. Tumeonyesha tabia nyingine tu, tumeonyesha tabia nyingine za matendo ya mwili. Tumekuwa wagomvi, tumekuwa watu tusiovumilia katika kazi yako, tumekuwa watu wenye majibu mabaya hata kwa watumishi wakati mwingine, kwa sababu tuna ukaidi, tuna ukaidi katika roho zetu na nafsi zetu. Utusaidie ewe Mfalme kutambua hilo ya kwamba tunapaswa kuwa wavumilivu katika kukutumikia wewe. Maana hata wewe Yesu usingevumilia, ulivumilia ukawa mtii hata mauti ya msalaba, ukakubali kugongomewa pale msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Nasi tunapaswa kuiga mfano huo wa utii, wa kuvumilia, ili kazi uliyotupatia iweze kwenda mbele. Kila mmoja wetu, Mfalme, msaidie mahali hapa. Msaidie baba yule aliyerudi nyuma, rejesha upendo wa kweli katika maisha yake. Saidie mama yule aliyerudi nyuma katika maisha ya kutumikia wewe, mpe Jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. Amen.